Mpendwa msikilizaji, tunamshukuru Mungu ambaye ni mwema mno, ambaye ametupa siku nyingine na wakati mwingine tuweze kujifunza maneno ya Mungu. Ninatamani tuendelee kujifunza jinsi ya kuomba, jinsi ya kuomba, kwa sababu tunapoangalia uhusiano uliopo kati ya maombi na mavuno, tunagundua ya kwamba hakuna kuvuna kama hakuna kuomba. Kwa kiwango kile ambacho tunamuomba Mungu ndicho kiwango hicho hicho ambacho tunaweza kuzileta nafsi zinazopotea dhambini kwa Kristo. Kwa hiyo nikaona ni vizuri tuangalie jinsi ya kuomba, kila mmoja ajue ya kwamba tunatakiwa tuendeje mbele za Mungu. Tumekuwa tukiangalia sala ya Bwana. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, wanafunzi walimwambia Yesu, tunaomba utufundishe kuomba. Na Yesu akawaambia, salini hivi. Tunaiona sala ya Bwana katika Mathayo 6 mstari ule mdogo kuanzia mstari wa 9 pale tunaona jinsi ambavyo Yesu aliwafundisha wanafunzi wake kuomba. Na alianza na Baba yetu uliye mbinguni. Huo ndio mstari wa kwanza ambao Yesu alikuwa wanawafundisha wanafunzi jinsi ya kuomba. Na nikasema hii sala ambayo Yesu aliwafundisha wanafunzi ni sawa na wale wanafunzi wa chekechea ambao wanaanza kujifunza kuumba herufi. Kwa hiyo ukishaweza kuumba herufi, hautakiwi tena uanze kuendelea kuumba herufi, unatakiwa uendelee. Nina hakika siku ile ya Pentekoste alivyoshuka Roho Mtakatifu, wakati ule Petro aliposimama akawahubiri watu na watu zaidi ya 3,000 walimpa Yesu maisha yao na wakabatizwa, wanaume tu bila wanawake na watoto. Hawakuendelea kusema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Sala ilibadilika kabisa. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, tunapojifunza juu ya kuomba tukumbuke ya kwamba tunaangalia vile vipengele vya muhimu sana ambavyo ni lazima viwepo katika maombi yetu. Kwa wale wasikilizaji wapya, tulisema ya kwamba tunapomwendea Mungu ni lazima tumwendee kama baba, si kama mababa wa duniani. Tunamwendea kama baba mwenye upendo, baba mwenye huruma, lakini baba mwenye vyote ambaye pia anapenda kutupatia kile tunachoomba. Ya kwamba kile tunachoenda kuomba kiko katika uwezo wa Mungu wetu. Jina lako litukuzwe, ni lazima tumtukuze yeye Mungu, tumheshimu, tumuinue katika maombi yetu. Mungu Baba kama baba yetu tunapaswa tumsifu, tumwabudu, tumtukuze, tumheshimu na tumuinue katika maombi yetu. Ikiwa na maana kwamba katika maombi yetu ni lazima tujifunze kushuka na kunyenyekea na tumuinue Mungu, tumweke katika nafasi ya kutenda. Na tumekwisha enda, sasa hivi tunaenda kumalizia maombi yetu. Tulikuwa tunaangalia juu ya ile Mathayo 6 mstari wa 13b, utuokoe na yule mwovu. Tumeshaangalia ni jinsi gani tunatakiwa tuombe ili tusiingie katika majaribu. Na tumeangalia kwa upana sana na tumekuwa na maswali mengi juu ya majaribu, kwa sababu kila mtu awe hajaokoka awe ameamini anapitia katika majaribu. Lakini ni jinsi gani tunaweza kushughulika na majaribu? Ni kwa njia ya maombi. Kadri ambavyo unaomba, unachukua muda wa kutosha wa kuomba, Mungu anakuepusha na vishawishi vya shetani. Nikasema tunajaribiwa katika mwili, tunajaribiwa katika macho, tunajaribiwa kwa kiburi, na haya yote ni lazima tuyashughulikie macho yetu, tushughulikie miili yetu, tushughulike, tuvunje hizo roho zinazotufuatilia na kutuwekea hiyo tamaa na baadaye kuangukia katika shida au katika majaribu. Lakini nikasema yako majaribu ambao ni mtihani wa kiungu. Anapotaka kukupa nafasi ya juu zaidi ni lazima akujaribu. Na tukaangalia jinsi ambavyo Mungu alimjaribu Ibrahim, akamwambia mtolee sadaka, sadaka ya kuteketezwa, mwanaye pekee, mwanaye pekee Isaka. Kwa hiyo hayo ya Mungu, Mungu anakupa na mlango wa kutokea, katika maana ya kwamba anakuwezesha kuvuka. Mpendwa msikilizaji, leo ninaomba tushughulikie jambo hili linalosema utuokoe, utuokoe na yule mwovu. Katika Mathayo sura ya 6 mstari wa 13b anasema lakini utuokoe na yule mwovu. Katika maombi yetu tunapaswa kushughulika na yule adui, tunapaswa kushughulika na makusudi maovu ya shetani. Kwa sababu hii ni lazima tusisahau kabisa kuomba kwa ajili ya kufunguliwa kutoka katika nguvu zake na mipango yake mibaya. Utasoma kwa wakati wako maandiko yafuatayo: Luka 11 mstari wa 26, Luka 11 mstari wa 26, Luka 18 mstari wa kwanza, Luka 18 mstari wa kwanza, Luka 22 mstari wa 32, Luka 22 mstari wa 32. Lakini pia utasoma Yohana 17 mstari wa 15. Yohana 17 mstari wa 15, uwalinde na yule mwovu. Na mwisho utasoma Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 11. Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 11. Ninaomba huo tusome.
Wakorinto wa pili
sura ya 2 mstari wa 11.
Mstari wa 11. Shetani asije akapata kutushinda.
Shetani asije akapata kutushinda. Kama hatutamshughulikia shetani katika maombi yetu na tukamsihi Mungu ya kwamba atuokoe na hila zote na mipango yote na mikakati yote ya yule shetani, shetani anaweza kutushinda. Lakini tujue kwamba shetani hakuwahi kushinda na hataweza kushinda kamwe. Na hapa tunaposema juu ya kuokolewa na mipango mikakati ya yule adui, hapo tunaangalia vita ya kiroho. Vita ya kiroho tulijifunza katika vipindi vyetu vya mwaka jana, lakini leo ninataka niangalie kwa kifupi sana ili tujue ya kwamba katika kuokolewa na yule mwovu ni lazima tusimame na tujue jinsi gani tunaweza tukaipigana vita ya kiroho. Katika eneo hili la maombi ni lazima tuelekeze nguvu zetu kupigana hii vita ya kiroho. Ni lazima tuelekeze nguvu zetu kupigana hii vita ya kiroho, kwa sababu tunapigana na asiyeonekana kwa macho ya damu na nyama, na tunatumia silaha zisizoshikika, untouchable, silaha zisizoshikika kama mikono ya nyama. Sasa kama tunapigana na mtu ambaye hatumuoni na tunatumia silaha ambazo hazishikiki, hii vita inaitwa vita ya kiroho. Kuomba Mungu atuepushe na yule mwovu, atuepushe na yule mwovu, atuokoe na yule adui. Katika Waefeso 6 mstari wa 10 mpaka wa 11, ninaomba tusome Waefeso 6 mstari wa 10 na wa 11.
Waefeso 6
mstari wa 10 na wa 11.
Na wa 11. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Mstari wa 11, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
Ndiyo, kitu cha kwanza ni lazima tuwe hodari. Hakuna askari ambaye anatumwa kwenda vitani kama si hodari. Ni uhodari ni pamoja na kuvijua vita. Uhodari ni pamoja na kujua jinsi ya kutumia silaha. Askari lazima awe anajua vita, lakini pia awe anajua ni jinsi gani anaweza kutumia ile bunduki na kumlenga adui. Unaweza ukawa una bunduki lakini hujui hata jinsi ya kuitumia.
Itakuwa ngumu kushinda katika ile vita, ni lazima utapigwa. Unaweza ukawa na silaha za vita nyingi tu, mabomu, vifaru na nini, lakini hata ujui, badala ya kumpiga adui na bomu unajilipua mwenyewe. Na ndio maana tukaambiwa ni lazima tuwe hodari. Kama tunataka kuwa washindi katika hii vita ya kupambana na huyu shetani, ni lazima kwanza tukae chini, tujifunze vita na tuwe mahodari. Haleluya! Wakristo wako katika upinzani wa kiroho na uovu. Upinzani huu unaelezewa kama vile vita vya imani, vita vya imani, vita vya imani. Katika kitabu cha pili cha Wakorinto sura ya 10 mstari wa 4 mpaka wa 5. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 4 mpaka wa 5. Tusome
Wakorinto wa pili sura ya 10
mstari wa 4 mpaka wa 5.
Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zinaweza katika Mungu hata kuangusha ngome.
Yeah. Ndiyo.
Mstari wa 5, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Ndiyo. Na ni Paulo anaandika, anaeleza juu ya silaha za vita vyetu. Hizi silaha ambazo zimeandikwa katika wa Efeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 12, na Paulo anaandika katika Wakorinto, anawaambia silaha zetu zina nguvu, silaha zetu, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Hilo ni jambo la kwanza ambalo tunatakiwa tulijue. Lakini anasema maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Mstari wa 5 anasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Pendwa mnayenisikiliza, ninapenda kukuhakikishia ya kwamba hakuna jinsi Mkristo anaweza kushindwa katika hii vita. Hakuna jinsi. Cha msingi ujue ya kwamba vita hii hatupigani katika mwili, tunapigana katika roho. La pili, tujue ya kwamba silaha za vita vyetu si za mwili. Na ni vizuri kila unapokuwa katika hizi vita ujikague kwamba hii silaha ninayotumia, je, ni ya adui au ni silaha ya Mungu aliye hai? Ni silaha ya kiroho au silaha ya kimwili? Watu wengi wameshindwa katika hii vita, na watu wengi wameungana na adui na kutekeleza mikakati ya adui kwa sababu ya kuto kuzijua silaha za vita vyetu. Biblia inasema vita vyetu ni dhidi ya majeshi ya pepo wabaya. Kwa hiyo silaha za kidunia kama vile werevu na akili za kibinadamu, vipaji, mali, stadi za kuweka mipango na mipangilio, ufasaha wa kujieleza na kujitetea havina uwezo ndani yao utoshao kuziangusha ngome za shetani. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hazina uwezo hizi silaha ambazo si za kiroho, hizi silaha za kimwili. Nimeona watu wengi katika vita wanatumia silaha za kimwili. Uwezo wa kujieleza, uwezo wa kupambana kwa maneno ya kwamba hii ni jino kwa jino, huyu amenifanyia hivi, atanijua mimi ni nani. Silaha hizo kamwe hazina nguvu, hazina uwezo wa kuangusha ngome za shetani. Silaha pekee Zenye uwezo wa kuziangusha ngome za shetani, ngome za uovu na mafundisho yake ya uongo ni zile atoazo Mungu. Silaha hizi ni nini? Tusome Waefeso 6, tuendelee mstari wa 12 pale na kuendelea mpaka 18.
Waefeso 6 mstari wa 12.
Mpaka wa 18 tusome kwa haraka.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Ndiyo. Ndiyo.
Mstari wa 13, kwa sababu hiyo toeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Mstari wa 14, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani. Mstari wa 15, na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Mstari wa 16, zaidi ya yote mkiitoa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Mstari wa 17, tena ipokeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Mstari wa 18, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Amen.
Amen. Mpendwa unayenisikiliza, silaha hizi nimesema zimejaa uwezo kwa sababu ni za kiroho na zinatokana na Mungu. Na hizi tumesomewa hapa ya kwamba zina uwezo wa kutiisha chini, ni uwezo wake ni mkuu. Na silaha hizi ni pamoja na kujitiisha chini ya kweli, chini ya kweli, kujitiisha chini ya kweli. Ukiwa mkweli, umevaa silaha ambayo utaangamiza mipango mingi na mikakati ya adui. Na mara nyingi watu wengi wamekwama kuvaa silaha hii ya kweli, na mara zote wametumia silaha ya adui. Anapopita katika jambo anaona nikisema kweli sitafanikiwa, afadhali niseme uongo. Kama hatutaweza kujitiisha chini ya kweli ambayo ni silaha ya kwanza kabisa iliyotajwa na Paulo katika kitabu hichi cha Waefeso, hakuna jinsi tunaweza kushinda hii vita. Na mpendwa msikilizaji, tujue ya kwamba kama sisi hatutakuwa wa kweli, ni obvious tutakuwa waongo. Na uongo ni silaha ya adui, sio silaha ya Mungu, na kamwe hatutaweza kufanikiwa. Lakini tujifunze kuishi maisha ya haki. Hii ni silaha ya pili. Tujifunze kuishi maisha ya haki. Ni vizuri kujikagua ya kwamba je, hili ninalotenda ni haki? Je, mimi nikitendewa hili ninalomtendea mwenzangu ni haki? Ikiwa hatutatenda haki, tutakuwa tunafanya yale ya adui. Neno la tatu au silaha ya tatu ni lazima tuihubiri Injili. Na sasa hapa ninakumbusha, maana maneno haya tumejifunza mara nyingi, lakini ikiwa wewe ni mara ya kwanza kukutana na masomo haya, basi silaha ya tatu ni lazima kuitangaza Injili. Lakini Waefeso ameirahisisha Injili. Sio lazima uende pale sokoni uwe na spika na maiki uanze kuhubiri Injili, uanze kusema maneno ya Mungu sokoni, au kuandaa mikutano mikubwa na majukwaa makubwa na maspika makubwa. Lakini Injili imerahisishwa kwamba lazima tuwe na ushuhuda, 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 ushuhuda. Kuvaa utayari miguuni tupatao kwa Injili ya amani. Injili ya amani ni injili ya ushuhuda ule ambao unaweza ukaongea na jirani yako na rafiki yako na mwanafunzi mwenzako na schoolmate, ukamwambia Yesu anakupenda, Yesu anaokoa, Yesu atakutenga na hila zote za yule adui. Mpendwa msikilizaji, hii ni silaha ya tatu, ni lazima tuihubiri Injili. Wanasema usipomshuhudia mtu habari za Yesu, yeye atakushuhudia habari ya uovu na shetani.
Na mwisho wa siku anakupoteza.
Anakupoteza. Vijana wanakaa katika magenge makubwa, wanafanya mizaha, wanazihaki, wanaelezana mambo yao. Kama wewe umeokoka na usipowaambia habari za Yesu kwamba kulewa ni dhambi, uzinzi ni dhambi, uongo ni dhambi, mwisho wa siku watakupeleka disco, watakupeleka kwenye pombe, watakupeleka kwa wadada, utajikuta umeangukia katika mikono ya adui. Silaha ya tatu, silaha ya nne, silaha ya nne, silaha ya nne ni imani. Ni imani, na Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo kila mtu anayesikia neno la Mungu ni lazima aamini. Aamini. Imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Hakuna jinsi utaweza kuwa na imani au imani yako itaongezeka kama hujitiishi katika kusikia maneno ya Mungu. Watu wengi wamefarakana na maneno ya Mungu. Ninaona katika nyumba nyingi za ibada, saa ya uimbaji watu wamejaa, mhubiri akisimama wanaanza kuchomoka mmoja baada ya mwingine. Na ninasikitika kusema ya kwamba neno la Mungu limeondolewa. Shetani hataki mtu asikie neno la Mungu, maana anajua tukimfahamu Mungu kupitia neno la Mungu hatatuweza. Na ili shetani akuweze, ni lazima akuondoe mahali ambapo neno la Mungu linafundishwa kwa usahihi, kwa usahihi. Lakini kuna silaha zinazoendelea pale, kuna silaha zinazoendelea pale ya kwamba kuna maombi, lakini pia kuna neno la Mungu. Neno la Mungu lenyewe linatakiwa lijae kwa wingi ndani yetu. Hapo ndipo tunaweza kumshinda shetani. Lakini pia kuna tumaini la wokovu, tumaini la wokovu. Hizi ndizo silaha ambazo zinafanya kazi katika ulimwengu wa roho na hazifanyi kazi katika ulimwengu wa giza. Hakuna jinsi unaweza kuvaa hii silaha ukiwa katika ngome ya adui. Hakuna jinsi, hakuna jinsi, haiwezekani. Hizi silaha ni za roho na zinatenda kazi katika nuru. Huwezi kwenda kule kwenye baa, watu wameshakunywa, wamelewa na Biblia yako, unaanza kuwahubiri, unajua Yesu anawapenda, watakumwagia pombe. Lakini hizi silaha zinafanya kazi katika nuru. Wewe mwenyewe ukiwa katika nuru, hizi silaha unaweza ukazivaa na zikafanya kazi. Lakini kama wewe unaishi katika giza, usitegemee utakuwa mkweli, siku zote utasema uongo. Kwa hiyo ili uweze kuvaa hizi silaha, ni lazima kwanza umkubali yeye ambaye ametupa hizi silaha, ambaye ni Bwana Yesu. Umkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hapo ndipo unaweza kuvaa hizi silaha na hapo ndipo unaweza kushinda vita. Unaweza kushinda vita. Ninaomba nirudie tena, hizi silaha hazioperate, yani hazifanyi kazi katika giza. Kama bado unaishi gizani, kama bado hujaokoka, silaha hizi kwako zitakuwa ni butu. Hakuna jinsi unaweza kutumia kisu butu ukategemea kwamba utakata tunda ule. Kile unapojaribu kukata haikati. Ndivyo ilivyo na hizi silaha. Lazima ukae katika Mungu ili silaha hizi ziweze kufanya kazi vizuri. Mpendwa msikilizaji, ikiwa unataka kushinda hii vita, ni vizuri ukatubu, ukamkubali Yesu akae ndani yako, ndani ya moyo wako, ndipo unaweza kuvaa hizi silaha na kushinda hii vita. Kanisa linajaribiwa sana kutumia silaha za giza. Ninaposema kanisa, nina maana watakatifu. Watakatifu wanajaribiwa sana kutumia silaha za giza. Mwili, silaha za giza, yani mwili wa mwanadamu, ubinadamu unawafanya watakatifu washindwe kutumia silaha hizi za kiroho. Jino kwa jino, uongo, uonevu, umbea, majungu, hasira, uchungu, kutokusamehe, kiburi, majivuno, ubinafsi, kutokuamini, kutoshuhudia, matusi, maneno ya kuumiza, mizaha na mambo mengi yanayofanana na haya. Haya ndiyo yanawajaribu watakatifu washindwe katika hii vita.
Lakini hebu tujitoe tuweze kutumia silaha za nuru. Silaha hizi za kibinadamu, silaha hizi za mwili kamwe haziwezi kubomoa ngome za shetani wala kutukomboa kutoka katika giza, kutoka katika nguvu za shetani na kupindua ufalme wa giza. Tamaa za uovu zimezagaa ulimwenguni siku hizi. Tamaa za uovu. Ili mtu atoke katika hizo tamaa za uovu, ni lazima kwanza mkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yeye atakuwezesha kuvaa silaha za nuru ambazo zitakutoa katika tamaa ya uovu. Mpendwa msikilizaji, hebu tuendelee kidogo kujifunza. Tumezungumza juu ya Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 5. Ninaomba tuurudie. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 5.
Mstari wa 5, Wakorinto wa pili mlango wa 10 mstari wa 5, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Tumeambiwa hizi silaha zina nguvu, na tumeambiwa hizi silaha zina uwezo wa kuharibu ngome za adui. Tumeambiwa hizi silaha si zina nguvu tu, lakini zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Lakini katika hii vita ya kiroho, adui anatumia sana mawazo. Adui anatumia sana mawazo. Kwa hiyo ngome ya kwanza ambayo tunatakiwa tuiangushe katika hii vita ya kiroho ni mawazo. Tukiangusha hayo mawazo, tutahakikisha ya kwamba fikra zetu zinamtii Kristo, zinamtii Kristo. Kila fikra ipate kumtii Kristo. Fikra ni mawazo. Unaweza ukawa umekaa na mtu lakini huwezi kujua anawaza nini, anawaza nini. Katika macho ya kawaida ya mwili na nyama utamwangalia hivi, lakini huwezi kujua kitu gani kinaendelea katika ufahamu wake. Anaweza kawa anawaza mawazo mabaya sana juu yako. Anaweza kawa anatafakari akufanyie uharibifu wa aina gani. Anaweza kawa anakuangalia anasema huyu nitamkomesha, lakini huwezi kujua. Ni kwa silaha za kiungu, silaha za kiroho zinaweza kuangusha hiyo ngome ya mawazo, ili tuweze kuwa na mawazo ambayo yanatokana na Mungu na yako kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kama nilivyosema, ngome kubwa ya adui ambayo tunapaswa kuishughulikia ni fikra au mawazo. Na tumeambiwa tunapaswa kutiisha fikra zetu au mawazo yetu yapate kumtii Kristo, nikiwa na maana kwamba mawazo yetu yakubaliane na mapenzi ya Mungu. Mawazo yetu yakubaliane na mapenzi ya Mungu. Zaburi 19 mstari wa 14. Zaburi 19 mstari wa 14. Hebu tusome huo mstari.
Okay, Zaburi 19
Mstari wa 14.
Mstari wa 14. Biblia inasema, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu.
Unaona, haya ni maombi ya Daudi ambayo alikuwa akiomba alfajiri. Na kama nilivyosema ya kwamba kila asubuhi ni lazima tushughulike na uharibifu na mipango mikakati ya adui. Kwa hiyo alfajiri Daudi aliomba maombi haya: mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu, Baba, ninaomba yakupendeze wewe. Alishughulikia hii ngome ya mawazo na akasogea mbele akashughulika na habari ya kinywa chake. Akatiisha mawazo yake yapate Kumpendeza Mungu na akatiisha kinywa chake kinene yale tu ambayo yameruhusiwa na Roho Mtakatifu. Mungu hutumia fikra au mawazo yetu kupenyeza ya kiungu, akikutafakarisha neno lake na mapenzi yake. Naomba nirudie. Mungu anatumia fikra zetu au mawazo yetu kupenyeza vile vitu vizuri vya kiungu, akitutafakarisha neno lake na mapenzi yake. Biblia inatuagiza tusome neno la Mungu na kulitafakari mchana na usiku. Katika kitabu cha Joshua wa kwanza sura mstari wa 8 anazungumzia jinsi ambavyo kufanikiwa kwetu kunategemea na jinsi ambavyo tutalitafakari neno la Mungu usiku na mchana. Ninaomba utusomee hilo andiko, ni la muhimu sana katika habari ya mawazo.
Joshua
Joshua sura ya kwanza mstari wa 8 pale, anzia mstari wa 8.
Mstari wa 8, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana.
Yes. Tunataka kufanikiwa, tunataka kustawi sana. Joshua anasema kitabu hiki cha Biblia kisiondoke kinywani mwako. Usome, utafakari na uyaishi maneno haya ya Biblia. Ndipo utakapofanikiwa, ndipo utakapostawi. Ili kumpinga shetani, ili kupinga mikakati miovu ya shetani, ni lazima tujitiishe katika kulisoma neno na kulitafakari. Kadri unavyolitafakari neno la Mungu katika maisha yako, ndivyo ambavyo shetani hatafanikiwa kupenyeza ya kwake na kukutafakarisha mambo ya dunia. Na kukutafakarisha mambo ya dunia. Pendwa msikilizaji, Mungu atupe neema. Mungu atupe neema. Neno la Mungu ni silaha kubwa sana. Biblia inasema neno la Mungu ni kama upanga ukatao kuwili. Kwa hiyo ukitaka kumweza shetani, ukitaka kumrarua shetani, tumia neno la Mungu kwa halali. Neno ulilolisoma, neno ulilolitafakari, hilo ndilo litakalompiga adui na kubomoa ngome zake na kuharibu makusudi yake, na tutabaki tukiwa washindi. Mlango mkubwa wa shetani anaotumia katika hii vita ya kiroho ni mawazo. Anajitahidi kupenyeza mawazo na kukutafakarisha uovu, mawazo ya uharibifu, mawazo ya kukufanya umkosee Mungu. Lakini ukisimama katika hili neno la Mungu, ukalitafakari mchana na usiku, hakuna jinsi shetani atapata mlango wa kupenyeza ya kwake. Mpendwa msikilizaji, jinsi gani tutayatiisha mawazo yetu chini ya utawala wa Kristo? Ninataka tuongee mambo manne, tuongee mambo manne ambayo yanaweza kutuwezesha kuyatiisha mawazo yetu chini ya utawala wa Kristo. Jambo la kwanza, ni lazima tufahamu kwamba Mungu anajua kila wazo na ya kwamba hakuna jambo lililofichika kwake. Ni lazima tujue ya kwamba Mungu anajua kila wazo unaloliwaza. Wakati unawaza mambo yako yawe ni mazuri au yawe ni mabaya, ujue ya kwamba Mungu anajua kila wazo.
Na neno gumu kuliko yote, Biblia inasema tutatoa hesabu ya maneno yetu na mawazo yetu siku ya mwisho. Ni ajabu ya kwamba hata mawazo yetu tutayatolea hesabu. Uliwaza nini ulipokuwa katika ulimwengu huu? Uliwaza uovu na uharibifu au uliwaza neno la Mungu? Uliwaza yaliyo mapenzi ya Mungu? Uliwaza yaliyo makusudi ya Mungu? Tutasoma wenyewe Zaburi 94 mstari wa 11, Zaburi 94 mstari wa 11, na pia tutasoma Zaburi 139 mstari wa 2 mpaka wa 4, Zaburi 139 mstari wa 2 mpaka wa 4, na pia mstari wa 23 na wa 24. Tutatoa hesabu ya mawazo yetu na vile vile ya maneno na matendo yetu mbele za Mungu. Ninaomba usome tena Mhubiri 12 mstari wa 14, Mhubiri 12 mstari wa 14, Warumi 14 mstari wa 12, Warumi 14 mstari wa 12 na Mathayo 12 mstari wa 36 na wa 37. Neno la pili, fahamu kwamba akili ni uwanja wa mapambano. Akili ni uwanja wa vita. Mawazo mengine hutoka ndani mwetu na mengine huja moja kwa moja kutoka kwa yule adui. Ndani yako unaweza ukazalisha mawazo, na mawazo yako utakayozalisha yanategemea ndani ya moyo wako umejaza nini. Ukiwa umejaza neno la Mungu ndani yako utawaza neno la Mungu. Lakini ukiwa umejaza uovu ndani yako utawaza ubaya. Kwa hiyo sisi binafsi tunaweza tukazalisha mawazo kutoka ndani ya mioyo yetu, lakini mawazo mengine huja moja kwa moja kutoka kwa adui, kutoka kwa yule mwovu, kutoka mateka juu ya kila wazo. Kuteka mateka juu ya kila wazo huhitaji kujaa, kujenga, huhitaji kupiga vita dhidi ya vyote. Kupiga vita dhidi ya vyote. Vitu gani? Asili yetu ya dhambi na nguvu za kishetani. Kupiga vita juu ya asili yetu ya dhambi na nguvu za kishetani. Hapa tunatakiwa tupigane vita kama nilivyosema katika Waefeso 6 mstari wa 12 mpaka wa 13 juu ya vita tunavyopigana navyo. Lakini majaribu ya Yesu pale msalabani ilikuwa kwenye Mathayo 4 mstari wa 3 mpaka wa 11. Ni mistari mirefu, ninaomba uisome kwa wakati wako. Yale majaribu ya Yesu pale msalabani, alijaribiwa katika maeneo matatu. Alijaribiwa katika tamaa ya macho, tamaa ya mwili na katika kiburi cha uzima, na alitumia neno la Mungu na alimshinda shetani. Pinga kwa uthabiti na kataa bila kusita uovu na mawazo mabovu. Ninataka niseme hapa kidogo, ni jinsi gani tunaweza kupinga uovu na mawazo maovu? Maana hapa tunaambiwa pinga kwa uthabiti na kataa bila kusita uovu na mawazo maovu kwa jina la Yesu Kristo. Unajua, wazo linapokujia ni wewe una hiari ya kulipokea au kulikataa. Shetani anaweza akakuletea wazo la uovu na uharibifu. Unalikubalije utakapoanza kulichambua, kulidadavua na kulitafakari? Kadri unavyolitafakari ndivyo ambavyo ule uovu na uharibifu unapenya ndani yako. Lakini Yesu anaweza akakuletea wazo linalohusu neno la Mungu na mapenzi ya Mungu na kazi ya Mungu. Kadri ambavyo utajitoa kutafakari lile wazo la mapenzi ya Mungu, ndivyo ambavyo utajaa na mapenzi ya Mungu ndani yako. Sasa hapa tunaambiwa tupinge kwa uthabiti na kukataa bila Kusita uovu na mawazo mabovu kwa jina la Yesu. Ni mapenzi yako, ni hiari yako, ni wewe mwenyewe. Shetani anaweza akakwambia, huyu mama askofu huyu 1 2 3 4, akakwambia mambo magumu sana. Unaweza kuyakataa au kuyakubali. Unaweza ukahojiana naye, kwani huyu mama amenikosea nini hata nimfanye 1 2 3 hayo unaonishawishi? Yesu hakuwa na maneno mengi. Wazo la adui lilipomjia Yesu kupitia mwanafunzi wake Petro, alichosema alimwambia, rudi nyuma yangu shetani. Hakuwa na maneno mengi. Hata wewe unaweza ukamwambia shetani, nimekugundua ni wewe, kwa jina la Yesu, kaa mbali na ufahamu wangu. Ni mimi mwenyewe, ni wewe mwenyewe unaweza kumpinga shetani au unaweza kumruhusu shetani atumikishe ufahamu wake, ufahamu wako. Soma Wafilipi 4 mstari wa 8. Ni mambo gani tunapaswa kuyatafakari? Wafilipi 4 mstari wa 8, naomba tusome. Wafilipi 4 mstari wa 8. Ni mambo gani ambayo tunapaswa kuyatafakari? Wafilipi 4 mstari wa 8.
Wafilipi 4 mstari wa 8, Biblia inasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yaliyo yenye kupendeza,
yaliyo ya kweli, yaliyo ya staha, yaliyo ya haki, yaliyo safi, yenye kupendeza,
yoyote yenye sifa njema, ukiwa wema wowote,
yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote,
ikiwapo sifa nzuri yoyote,
ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo.
yatafakarini haya.
Unapoendelea kutafakari au kuwaza, hebu angalia hayo unayowaza kwamba yanaangukia katika maneno haya ya muhimu sana. Ninaomba uyasome na kuyatafakari na kuyatafakari, yakae ndani yako, ili kila jambo unaloliwaza uliangalie kama linaangukia katika mambo haya ambao Paulo alikuwa anawaandikia Waefeso. Yatafakarini hayo. Tukumbuke kwamba sisi kama waamini tunamshinda adui yetu kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda na kwa kuendelea kusema hapana, hapana, hapana kwa ibilisi na kwa majaribu na dhambi. Kuendelea kusema hapana, hapana, hapana kwa ibilisi na kwa majaribu na kwa dhambi. Utasoma Timotheo wa pili sura ya 11, Timotheo sura ya Tito, samahani. Tito sura ya pili mstari wa 11 na wa 12. Tito sura ya pili mstari wa 11 na wa 12 na Yakobo sura ya 4 mstari wa 7. Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 na Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11. Utasoma na kutafakari. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11. Naona muda umeenda. Bila shaka Mungu akitupa nafasi tutaendelea kipindi kijacho, lakini hebu tuwape wapendwa wasikilizaji, kama wana swali, wana maoni, kuna mahali hawaelewi, hebu tuwaruhusu tuweze kuwasikia.
Nambari ya simu ya kutupigia moja kwa moja msikilizaji ni 0768 97 30 00, 0768 97 30 00. Una swali lolote kuhusiana na topic ya hivi leo, karibu uweze kuuliza. Na kwa upande wa nambari za ujumbe mfupi, tuandikie ujumbe wako kwenda 0768 574632, 0768 57 46 32. Hebu tumsikie huyu hapa kwenye line ya simu. Halo? Hello, kwenye line? Bwana Yesu asifiwe. Okay, naona hayuko tayari, tuzungumze na mwingine. Halo, kwenye line?
Halo, shalom mtumishi wa Mungu.
Shalom, shalom. Tunazungumza na nani kutokea wapi, mtu wa Mungu?
Na naongea na Daudi Pascal kutokea Ongalimtedi.
Ndio.
Arusha.
Karibu sana Daudi.
Bana, ninapenda mafundisho ya mama.
Ndio.
Anafundisha vizuri sana.
Amina.
Lakini mimi nilikuwa na swali moja.
Yaani niliota ndoto nipo polini, alafu niko peku miguuni, sijavaa viatu.
Samahani nikukatishe, muda sio rafiki.
Ndio.
Ninaomba uniandikie hiyo ndoto kwenye simu yangu 0745979040, 0745979040.
Amina mtumishi, asante. Haya mtumishi wa Mungu.
Tuendelee.
Yes, 0768 9730 00 unaweza ukatupigia moja kwa moja, uliza swali kuhusiana na topic ya hivi leo, na muda kama pia hautatutosha basi mama atarejea namba kwa mara nyingine, utakuwa na nafasi nzuri pia kuuliza baadaye. Kwa upande wa ujumbe mfupi anasema aya, asante pia kwa ujumbe wako. Huyu yupo tofauti na sisi. Hebu tuzungumze na huyo kwenye laini ya simu. Halo,
Halo, Bwana Yesu.
punguza sauti ya redio yako mtu wa Mungu
Asante.
tafadhali. Unapopiga simu punguza sauti ya redio ili tuweze kusikilizana vyema na kuepushana na rabsha rabsha za hapa na pale. Hello kwenye line.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, tunazungumza na nani kutokea wapi?
Unaongea na Mungu kutoka Majichai.
Kutokea Maji ya Chai, karibu.
Ninashukuru na ninamuelewa sana mama kwa mafundisho yake. Mungu ambariki sana.
Amina.
Yaani mimi nina shida moja, ikiwa ninapenda sana kuomba, lakini nikikwazika kidogo tu, yaani naweza nikashindwa kuomba hata mwezi.
Ndio. Unachotakiwa ni usikubali kuruhusu makwazo. Usikubali makwazo yaingie ndani ya moyo wako. Biblia inasema hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu.
Naam.
Sasa ukikataa kuwa mpumbavu, mtu akikukwaza utamwambia ninajua ni adui wala sio wewe, nimekusamehe bure, na unamgeukia adui unamwambia huna mamlaka juu ya kuharibu moyo wako. Biblia inasema linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Yaani unachopaswa kulinda ni kulinda moyo wako usijeruhiwe, moyo wako usiumizwe, ulinde usikwazike. Yaani hata kama utakwazwa, utakasirika, baada ya dakika 5 hiyo hali iwe imekutoka. Ni wewe kuikubali au wewe kuikataa. Unajua unakwazikaje? Ni pale ambapo mtu amekukosea, alafu ukaruhusu shetani alete ya kwake kwenye mawazo yako, akaanza kukutafakarisha jinsi ambavyo huyu mtu ni mbaya, huyu mtu amekufanyia hivi, na jinsi utakavyolipiza. Hapo ndipo unajikuta umekazika na huwezi kuomba, maana unataka kulipiza kisasi. Mungu atusaidie.
Amen.
Barikiwa sana mtu wa Mungu. Msikilizaji, unapopiga simu hakikisha kwamba sauti ya redio inakuwa chini ili tuweze kusikilizana vyema. Tuna dakika takriban dakika kadhaa hapa kabla hatujaondoka. 0768 97 30 00 kwenye line ya simu. Halo. Hello kwenye line. Shalom shalom.
Halo. Halo.
Halo, tunazungumza na nani kutokea wapi?
Naongea na Mama Martina
Kutokea wapi?
tokea kwa Morombo.
Karibu sana Mama Martina.
Ndiyo.
Karibu.
Nilikuwa nasema kwa mfano kama nani hii ya katika Efeso habari ya kuvaa silaha. Kwa hiyo inatakiwa niishi maisha ya haki na kusema kweli na neno la Mungu likae ndani yangu. Maana mimi naona wengine kwamba labda wanapoanza kuomba mtu anasema navaa dirii ya haki kifuani, chapewa wokovu kichwani. Kwa hiyo sio kwa kutamka kwa maneno, ni kwa kuyaishi.
Ni kuishi. Unajua ukianza kulikariri hilo neno ndio chanzo cha kuliishi, kwa sababu ukiwa umekariri ya kwamba lazima niseme kweli, lazima niseme kweli, unatangaza, unamtangazia adui kwamba mimi nitavaa silaha, nitavaa mkanda wa kweli kiunoni, nimevaa mkanda wa kweli kiunoni.
Ndio.
Hiyo inakufanya uweze kuchukua hatua ya kuwa mkweli.
Ndio.
Ya kuwa mkweli na ya kwamba haki itakaa kifuani, maanake umekubali ya kwamba utaishi maisha yenye kutenda haki, yenye kutenda haki.
Ndiyo. Ndiyo.
Na ukianza kusema nitavaa viatu, nitafungiwa viatu tayari katika miguu yangu, maana yake ya kwamba utakuwa unajisemea kwamba ni lazima uihubiri Injili, ni lazima uwashuhudie watu unaokutana nao, unaochangamana nao katika maisha yako.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo ukiendelea kuzikiri na kuzisema, maana yake ni hatua ya kwanza ya kuanza kuziishi.
Ndiyo. Alafu samahani.
Ndio.
Halo.
Nakusikia.
Tunakusikia.
Nilikuwa nasema kwa mfano tunaona nani wanafunzi wa Yesu walifufua mpaka watu. Je, leo hiyo karama pia inatenda kazi?
Inatenda kazi kabisa. Hakuna jambo ambalo limeandikwa kwenye Biblia ambalo haliwezi kutendeka.
Ndiyo.
Yote yanatendeka kwa sababu Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza.
Ndiyo.
Kwa nini halitendeki leo?
Ndiyo.
Imani haba. Mtu akiletewa maiti hapo anatamani akimbie.
Ndiyo.
Anatamani akimbie. Lakini ikiwa ni mapenzi ya Mungu kumfufua yule mtu, Mungu yuko tayari kumfufua. Ila anakutaka mimi na wewe tusimame katika hiyo nafasi ili tuweze kumfufua huyo mfu.
Ndiyo. Kwa hiyo ili kufikia viwango hivyo ni kutafuta uso wa Mungu na kuishi maisha matakatifu.
Ya, kukubaliana na Mungu katika mambo yote. Maana yeye ndiye atakaye kuambia ninataka kumfufua yule mtu.
Ndiyo.
Kwa sababu hata tunapoona Yesu alipomfufua Lazaro, Biblia inasema ilikuwa ni kwa utukufu wa Mungu, kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwamba hivi mimi leo nikimfufua mfu, si nitajivuna na nitakuwa natembea kifua mbele kwamba mimi ni zaidi ya Mungu.
Ndiyo.
Si unaona manabii wengi walivyojivaa roho ya kiburi? Ni kwa sababu anapoona matendo ya makuu ya Mungu yanatendeka, anasahau ya kwamba anayetenda ni Mungu wala sio yeye. Kwa hiyo badala ya kumpa Mungu utukufu, ule utukufu anachukua yeye. Sasa mambo kama haya yanakwamisha utendaji wa kazi za Mungu.
Kwa hiyo ninapoweza mtu akinyenyekea yanawezekana bado yanatendeka leo vitu kama hivyo.
Kabisa, 100% yanawezekana.
Amen, nashukuru sana.
Amina.
Ubarikiwe sana mama. Tufanye simu yetu ya mwisho ndo hii hapo, maana muda umetukimbia kweli kweli na simu ni nyingi kweli kweli, jumbe ni nyingi pia, lakini msikilizaji utapata nafasi ya kuwasiliana na mama mara baada ya kipindi. Mama, karibu uweze pia kurejea zile namba.
Amen.
Yes.
Mpendwa msikilizaji, namba zangu 0745 97 90 40, 0745 97 90 40. Una maswali mengi, una mambo mengi unatamani kujifunza, hebu tuma ujumbe wako. Na kama umetuma ujumbe wako kwenye simu hii ya studio na haujasomwa, ninaomba uelekeze sasa kwenye namba yangu ili nikikwisha kutulia nipate kukujibu maswali yako. Lakini pia unaweza ukapiga baadaye baadaye kidogo. Nikishatoka hapa baadaye baadaye kidogo, baada ya saa moja unaweza ukanipigia, nitakuwa kwenye position ya kuongea na wewe. Lakini kipindi kitakachofuata tutaendelea kidogo, tumalize eneo hili la vita ya kiroho kwa sababu ni eneo nyeti. Unaweza ukawa Mkristo mtakatifu kweli, lakini hushindi dhambi kwa sababu hujui vita, huvijui vita na haujui mbinu za kushinda vita. Ni rahisi, maana vita yetu anapigana Yesu mwenyewe. Usiogope kutuma meseji yako, nitakujibu na nitaongea na wewe. Ninaomba twende tukaombe, muda wetu umeisha. Tumsihi Mungu atupe neema ya kuweza kutiisha fikra zetu katika mapenzi ya Mungu. Maana hilo ndio tatizo kubwa, watu wameshindwa kutawala mawazo yao. Tumsihi Mungu kama Daudi alipoomba ya kwamba, E Bwana, mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako. Kama utaomba maombi haya asubuhi, utaomba maombi haya mchana, utaomba maombi haya jioni. Ikifika jioni unaweza ukatafakari, nimewaza nini kutwa nzima, nimesema nini kutwa nzima. Utaweza kuyatawala mawazo yako na maneno yako. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru. Ninasema asante kwa sababu wewe ni Mungu utufundishaye tuweze kutenda mema. Ninakubariki kwa ajili yetu hapa studio na kwa ajili ya wapenzi wasikilizaji wetu ambao kwa Mungu umekuwa ukitufundisha ni jinsi gani tunaweza tukaokolewa na yule mwovu. Tupe neema ya kuyatiisha mawazo yetu. Tupe neema ya kuyatawala mawazo yetu, ili yapate kukutii wewe Mungu na yakatende mapenzi yako, na hapo ndipo tutakapoweza kushinda hii vita. Lakini tuwezeshe kuzivaa silaha za Roho. Tuwezeshe kuzivaa silaha za Roho katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Amen. Mama, ubarikiwe sana na asante kwa kuwa pamoja nasi.
Amina, amina, amina.
Amina. Msikilizaji wa Shalom FM, ndivyo ambavyo tunafika tamati ndani ya kipindi cha Saa ya Wokovu ni Sasa. Tukutane hapo kesho kuanzia majira ya saa 8 kamili hata majira haya. Mimi ni Jackson Kivoyo, nimekuwepo na Mama Bishop Dr. Stephen Merisheki. Hivi punde ni kipindi cha GP. Barikiwa na kwa heri kwa sasa.
Kutoka sura ya 22. Kama mtu akiiba maksai au kondoo na kumchinja au kumuuza, ni lazima alipe ng'ombe watano badala ya maksai mmoja na kondoo wanne badala ya kondoo mmoja. Kama mwizi akishikwa anavunja nyumba akapigwa hata akafa, aliyemuua hana hatia ya kumwaga damu. Lakini jambo hilo likitokea wakati jua limechomoza, huyo mtu atakuwa na hatia ya kumwaga damu.